Wapendwa, hii kitu imenikaa kwenye koo kama miguu ya kuku ya Uswazi Food. We mwanamke unamwambia mwanamke mwenzio anajiuza ili iweje? Kisa umpata mtu akustiri kakuweka ndani. Eh? Yaani we ni kama kikombe mtu kakununua kilikuwa pale kwenye mnada. Mtu kakipenda kakinunua kakiweka ndani. Akistiri kile kikombe kisiendelee kupigwa vumbi pale. Anakutumia mchana, asubuhi anakunywa maji, mchana anakunywa juisi, usiku anakunywa maji. Leo unamwambia mwanamke mwenzio anajiuza. Eti yule pale anajiuzaga usiku, sijui wapi wapi. Ajiuzi. Mwanamke mwenzio anajikodisha. Na tena anajikodisha kwa masaa. Akimaliza anarudi nyumbani kwake. Wewe na yeye mna utofauti gani? Wanawake tupendane jamani. Tusiitane majina ya ajabu. Malaya, sijui fisi, sijui mbwa, sijui nani. Tupendane. Mbona wanaume wenzetu hawaitani hao majina jamani?
TANZIA. Moja kati ya makomedian wa kike wa hapa nchini Tanzania aitwaye Boss Martha amefariki dunia asubuhi ya leo baada ya kuugua kwa muda mchache tu. Taarifa za awali zinasema Boss Martha alikuwa akiugua malaria pamoja na macho. Alipatiwa matibabu kabla ya kurudi nyumbani kwao ambapo ndipo umauti ulipomkuta. Kwa niaba ya timu nzima ya Bongo Zone TV tunatoa pole kwa wote walioguswa na msiba huu na haswa familia ya Cheka Tu, kwa sababu ndio watu ambao walikuwa wakifanya nao kazi ya uchekeshaji maarufu kama stand up comedy. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Tafadhali kaa karibu na Bongo Zone TV kwa taarifa za msiba na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa taarifa zaidi.
Umerudi nyumbani. Eh? Lakini mimi sipigwi. Jaribu na wewe unasema njoo. Deti ya kwanza mimi nakupeleka nyumbani kwangu. Na nyumbani kwangu naitwa machinjio. Ukiingia utoki. Siku hiyo hiyo mama mwenye nyumba tandai. Siku hiyo hiyo kingamuzi kitaisha. Siku hiyo hiyo deli la unga hamna. Na bila kusahau ulali, siku hiyo hiyo shangazi yangu anakuja. Uongo?